Karibu sana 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 kwenye haya mafundisho mapya, na hiki ni chuo cha unabii. Nataka nikwambie si kwa ajili ya manabii peke yake, lakini ni kwa ajili ya mtu yoyote yule ambaye anatamani kuisikia sauti ya Mungu, lakini anatamani kuelewa lugha ambayo Mungu anaitumia. Lazima tujue si kwamba watu hawasikii sauti ya Mungu, lakini ukweli ni huu hapa, ni kwamba watu wengi wanasikia lakini wanashindwa kupambanua. Unajua, unaweza ukasikia kitu alafu usielewe kinamaanisha nini, and therefore ukashindwa kuelewa, ukashindwa kupambanua au kudiscern kwamba huyu ni Mungu anasema. Kwa hiyo kwenye haya mafundisho nitakuwa na sehemu mbalimbali ambazo nitakuwa nafundisha kwa ajili ya manabii, lakini mtu yoyote yule ambaye anataka kuwa prophetic, mtu ambaye anataka kuenenda kinabii. Sasa unaweza ukajiuliza kuenenda kinabii maana yake nini? Kuenenda kinabii ni kuweza kuisikia sauti ya Mungu, lakini kuusema ule ujumbe ambao Mungu amekupa. Lakini pia ni kuweza kupambanua kile ambacho Mungu anamaanisha. Na lazima ujue kwamba Mungu siku zote hasemi sana. Okay? Mungu anasema kidogo. Na lazima ujue lugha ya kwake kidogo sometimes si kama ambavyo watu wengi wanafikiri kwamba huwa anasema moja kwa moja plain, kwamba inaeleweka kabisa kama mimi ninavyoongea. No, kuna wakati anatumia codes, kuna wakati lugha inakuwa encrypted. Maana yake unahitaji maarifa mengine tena ili kuelewa. Kwa sababu ipi? Kwa sababu Mungu siku zote anazungumza siri. Kuna wakati hataki kila mtu akamate ile siri kwenye ulimwengu wa roho. And therefore anatumia lugha ambayo shetani au mtu mwingine ambaye si wewe hawezi kuielewa. And therefore unapokuwa huna maarifa kuhusu prophetic, kuhusu elimu ya kinabii, kuhusu kuenenda katika kinabii au kusikia sauti ya Mungu, unapokosa ile elimu unakuwa umemzuia Mungu kusema na wewe, kwa sababu si kila wakati atasema waziwazi, kwa sababu hiyo ni hatari pia kwako. Okay. Nakumbuka Mungu anasema katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho mambo yamefunuliwa. Si unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lazima ulielewe. Ni kitu cha muhimu sana. So hakikisha unafuatilia kuanzia mwanzo kabisa hadi mwisho. Mimi naitwa Frank Bwenge na kukaribisha sana sana sana. Na tutaanza na msingi wa kuenenda kinabii, msingi wa kuisikia sauti ya Mungu, kupambanua sauti ya Mungu. Na nikisema sauti simaanishi hii unaoisikia wewe, no, ni njia yoyote ile ambayo inaweza kutumika kumsikia Mungu. Tuelewane hapo ili nisije nikashindwa kuelewana. Sasa ningependa nianze kwanza kwa kudefine, kukupa maana ya prophecy. Prophecy ni nini au unabii ni kitu gani? Unabii ni ujumbe maalum kutoka kwa Mungu ambao Mungu anausema au anaufunua kwa mtu akiwa na lengo la kuweka wazi kuhusu mapenzi yake, mawazo yake, anataka uenende vipi au yule mtu aende direction ipi. Lakini muda mwingine ni maonyo, muda mwingine ni kukufariji, na sometimes anakuonyesha kile ambacho kinakuja baadaye. So unabii, hiyo ndo tafsiri yake. So ni ujumbe, ni message ambao Mungu anaiachilia kwa mwanadamu, na huo ndo unaitwa unabii. So unabii ni ule ujumbe, na tutaingia ndani zaidi kuhusu karama na vitu vingine, lakini kwa sasa hivi fahamu kwanza hapo. Okay? Sasa aina za unabii au types, sawa, of prophecies. Cha kwanza kuna unabii wa mtu binafsi au personal prophecy. Yaani kwa mfano Mungu anasema na mimi kuhusu kitu chako kwamba huyu mwanangu ni mgonjwa, na kwa sababu ni mgonjwa unahitaji kumwombea. Okay? Hapo unahitaji nini? Hapo maana yake huo ni unabii, unahitaji kufanya kile ambacho Mungu amesema. Kwa sababu nimekuambia unabii mara nyingi unaweka mapenzi ya Mungu. Kwa mfano kama ni kukuponya, maana yake huyo mtu atapewa unabii huo wa uponyaji. Okay? Namba moja ni personal, yani wa mtu binafsi, wewe peke yako. Namba mbili au aina ya pili ya unabii ni corporate au ya vikundi.
Hapa ndo utaonyeshwa kuhusu kanisa, utaonyeshwa kuhusu jamii fulani. Okay? Namba tatu ni unabii wa kitaifa. Hapo unaonyeshwa kuhusu viongozi, kuhusu taifa. Yes. Na hizi zote sio kwamba huwezi ukaoperate au ukaenenda, no. Kwa mfano mimi hizi zote Roho wa Mungu amewahi kunionyesha zote hizi, na sio mara moja, sio mara mbili. Okay? Namba 4, huu ni unabii kuhusiana na Yesu, Messianic prophecy. Yesu ni Mesia. Kwa hiyo unabii ambao ni wa Mesia unaitwa Messianic au Messianic prophecy, unaomhusu Yesu. Lakini namba 4 ni unabii wa mwisho, nyakati za mwisho, end time prophecy. Na huu una somo lake kabisa maalum unaitwa eschatology. Eschatology ni elimu inayohusiana na unabii katika nyakati za mwisho. Lazima kwanza uelewe hapa kabla tujaenda mbali, okay? Sawa eh? Lazima uelewe hapa. Na kama hujaelewa unaweza ukauliza na nitakusaidia. In short, ili somo kama sio mtu wa kuuliza maswali utapitwa na vitu vingi sana. Yaani lazima uwe mtu wa kuuliza maswali. Okay? Sasa ukisikia mtu mfano yuko prophetic au ana operate kwenye prophetic, sio lazima awe nabii. Yaani ukisikia mtu anaenenda kinabii, haina maana kwamba ni nabii. Ukisikia mtu yuko prophetic, haina maana ni kinabii. So unaweza kuwa mwalimu lakini uko prophetic au unaenenda kinabii. Unaweza ukawa mtume, mwinjilisti lakini ukaenenda kinabii. Nataka nikwambie hivi, unaweza ukawa nabii alafu kajikuta mtu ambaye sio nabii kwa kuzaliwa, labda ni mwalimu kwa kuzaliwa, akawa prophetic kuliko wewe nabii. Kwa sababu ipi? Kwa sababu unabii, my friend, unatakiwa kukaa darasani ufundishwe. Hey. Sio kwa sababu ni nabii umezaliwa nabii basi unakaa tu. No, utaenda kugundua wakati tunasoma haya mafundisho utakuja kujua, aha, kumbe inahitajika. Ndio maana kipindi cha Samueli kulikuwa na chuo cha manabii. Kulikuwa na shule za manabii kule Rama, kulikuwa na hizo shule. Sijui kama umenielewa. Ndio maana Sauli kabla hajawa mfalme, unaona anakutana na wanafunzi wa Samueli ambao walikuwa wanapiga vyombo, alafu ghafla roho ya unabii inashuka juu yake, anaanza kutabiri. Wale walikuwa ni wanafunzi. Maana yake walikuwa wanakaa darasani wanafundishwa. So kama wewe ni nabii ambaye hujakaa kufundishwa, utakuta mtu ambaye sio nabii anatabiri kuliko wewe au anaprofesai kuliko wewe. Sijui unanielewa mpaka hapo. Why? Haya mambo ya ufalme wa Mungu, my friend, neema uliopewa kama hautaitumia vizuri, kuna muda inachukuliwa anapewa mtu mwingine. Lakini mtu ambaye atapewa neema kidogo anaweza kuizalisha, hajazuiwa, akawa bora zaidi ya mtu ambaye alipewa neema fulani. Hallelujah. Sasa to operate in the prophetic maana yake nini? Kuenenda kinabii maana yake nini? Kuenenda kinabii maana yake nini? Andika. Hakikisha una daftari. Namba 1 ni kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu. Okay? So tunaposema wewe mtu ni mtu wa kinabii au ni mtu sio ni nabii, ni mtu wa kinabii. Sawa? Kuna tofauti. Nabii ni mtu aliyezaliwa kuwa nabii, yani ndo huduma yake. Alafu kuna watu ambao sio manabii lakini wana uwezo wa kuenenda kinabii, kwa sababu kuenenda kinabii ni swala la kimahusiano na Mungu, kumsikia. Okay? Sijui kama mmenielewa. So namba 1, kuenenda kinabii maana yake nini? Namba 1 ni kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu. Okay? Hiyo ndo maana ya kuenenda kinabii au kuwa prophetic. Namba 2 ni kusema kile ambacho Mungu amekifunua. Okay? Ni kusema kile ambacho Mungu amekifunua, kile ambacho Mungu amesema na wewe, aidha kwako, kwa kanisa, kwa taifa. Na huko mbele tutasoma kuhusu discipline, nidhamu ya nabii. Utaona huko mwisho naanza kutajataja nabii, nabii, lakini usifikiri kwamba naongelea manabii peke yake, kwa sababu mwingine atasema mimi sio nabii, hainihusu.
No, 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 no. Utaona anatumia hilo neno kwa sababu hii kuenenda kinabii sometimes inatafsiri kitu tofauti, okay? Si kila mtu ataelewa. To speak what God reveals. Namba mbili ni kupokea kile Mungu amefunua, kuzungumza kile ambacho Mungu ame. Cha kwanza unapokea ule ujumbe wa Mungu. Namba mbili unaongea kile ambacho Mungu amefunua kwa mtu binafsi, kwa kanisa au kwa taifa. Sio kila ujumbe unaopewa na Mungu ni wa kumwambia mtu. Mwingine ni wa kuomba tu mwenyewe, okay? Japokuwa mwanzoni tunakuaga na vielele, kila kitu lazima uwe unasema. Basi unataka kuonekana you are very sharp. Namba tatu, ili tuseme unaenenda kinabii, lazima uwe mtu ambaye uko sensitive na mazingira au atmosphere ya kiroho na sauti ya Mungu. Kwa maana nyingine ni hivi, unaweza ukamwona tu mtu kavaa kiatu, alafu kwenye ulimwengu wa roho ikawa na tafsiri fulani. Hiki ndicho nachoongelea namba tatu. Na hii ndo level ya juu zaidi ambayo inamtofautisha mtu anaenenda kinabii na mtu anayesikia tu sauti ya Mungu. Yaani kwamba unaweza kuwa unasikia sauti ya Mungu lakini uenendi kinabii. Yaani unamsikia amesema, umefanya nini? Kuna viwango vya kumsikia Mungu bado hujaanza kutembea navyo. Kwa mfano, kama haujapitia chuo cha kinabii kwa mfano, unaweza ukakutana na mtu alafu baada ya kumuona, si ndio? Ulivyomwangalia tu tap, ikaja labda picha ya funguo. Umenielewa? Au baada ya kumwangalia ukaona juu yake neno. Kama hujapitia shule ya kinabii utaanza kuwaza, kitu gani tena hiki sasa? Kwa sababu wewe umezoea Mungu akisema umsikie amesema, au uone maono tu kwisha habari. Lakini hujui kwamba kuna namna zingine Mungu anaweza kusema. Sasa sometimes pia ni kuweza kusense mazingira. Kwa mfano kuna siku tulienda mahali fulani, nilipofika kwenye lile eneo, roho yangu ndani yangu, roho ya Mungu ni kama akaachilia kitu akasema this is the prophetic atmosphere. Yaani kwamba ili eneo leo lina support kutabiri, kutoa unabii kwa watu. Si umenielewa mpaka hapo? So huwa kuna mazingira ya namna hiyo. Kuenenda kinabii lazima pia ujue kudiscern mazingira, kuwa sensitive na mazingira ya kiroho, kuwa sensitive na sauti ya Mungu, kuhisi ile sauti, kupambanua kwa haraka ile sauti ya Mungu. Hii itakusaidia sana ukiijua. Kwa sababu Mungu hatasema kwa sauti tu hiyo sauti ya kawaida. No, kuna wakati atasema kwa kutumia rangi, numbers. Okay, kuna wakati atasema kupitia maisha kabisa unayoishi. Kuna muda atasema kupitia mavazi. Lugha ya Mungu ni pana. Tutaenda kujifunza hivyo vitu vyote kwenye hii shule. Na hii ni sehemu ya kwanza na nimeanza kwa namna hiyo. Unajua mwanzo wa hii chuo cha unabii kidogo ni changamoto kwa sababu ya mwanzo kidogo kupangilia vitu ni ngumu. Lakini endelea kunisikiliza utanielewa zaidi. Nikutakie siku njema. Kama unanisikiliza kupitia YouTube, usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukajiunga kwenye group letu ukaendelea kujifunza. 0627945434.